WanawakeLive.
Katika nchi yetu asilimia kubwa ya wagonjwa wa saratani ya matiti wanagundulika katika hatua ya tatu na hatua ya nne. Hizi ni hatua ambazo ni za mbele sana, na kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea wagonjwa wengi kugundulika katika hatua hizi za mbele, tofauti na nchi za wenzetu ambapo asilimia kubwa ya wakina mama wanagundulika katika hatua za awali. Naweza kuzigawa hizi sababu katika makundi mawili. Moja ni swala la uelewa. Wakina mama wengi hawana uelewa na dalili za mwanzo za saratani ya matiti. Kwa hivyo utakuta mama anakaa na kivimbe miaka 4 5, hafahamu kama kile kivimbe ni saratani, na hiyo inapelekea kwamba kile kivimbe kisonge mbele mpaka kufika katika hatua za mbele kabisa. Lakini pia kuna sababu nyingine ya pili ambayo nayo ni ya msingi kabisa, nayo ni imani potofu kuhusu tiba za saratani. Kuna mwingine anakwenda hospitalini, ataambiwa kabisa kwamba wewe una viashiria vya awali vya saratani ya titi, lakini kutokana na imani zake potofu ataamua kufuata njia nyingine za tiba kama vile kwenda kwenye tiba za kienyeji, tiba za asili, tiba mbadala na maombi. Kwa hivyo utakuta wanapata kivimbe katika hatua za awali, lakini wakienda katika hizi tiba wanapoteza muda mwingi na saratani inasonga mbele mpaka anapofikia kuja hospitalini kupata tiba rasmi, ugonjwa unakuwa katika hatua za mbele kabisa. Kwa hivyo kama nilivyosema awali, saratani ikiwa katika hatua ya tatu na ya nne ambayo ni hatua ya mbele, uwezekano wa kupona unakuwa ni mgumu, lakini sisi hapa tunakuwa tunatoa tiba yenye lengo la kupunguza ukali wa ugonjwa, na hatusemi kwamba haiwezi kutibika, inatibika, lakini haiwezi kutibika kwa 100%. Kama daktari bingwa wa saratani, wito wangu kwa jamii katika kuepusha hii saratani ya matiti, na wasii watu wote hususan akina mama waepuke uzito wa kupitiliza na waepuke namna hii, waepuke uzito huu kwa kufanya mazoezi, na waepuke pia vitu ambavyo vinaweza vikapelekea saratani kama pombe na uvutaji wa sigara. Na wale ambao wana historia ya saratani ya matiti katika familia yao, basi wajitokeze katika, wakishafikisha miaka 40 wajitokeze katika hospitali kama hospitali ya Ocean Road kufanya upimaji ili kubaini kama wana saratani ya matiti. Hapo Ocean Road tuna huduma ya kufanya check up kwenye matiti ambayo tunaitoa kwa kina mama mara moja kila baada ya miaka 3, na lengo ni kama saratani ikigundulika basi igundulike katika hatua za awali kabisa.